Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafi, anayekuletea picha hizi ni Wilvin Trend na sisi ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Hivi sasa ukiwa unahitaji kubeti, hakikisha unabeti na Betika kuanzia shilingi 1000. Unaweza kubeti kuanzia mechi tatu na kuendelea. Kwa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo kupitia Betika kwa kuweka mkeka wako haraka iwezekanavyo. Lakini pia nguvu nyingine tunapewa na Rhino Perfume. Ukinikuta mimi hivi sasa nanukia au watu wa Mpenja TV wananukia, basi ufahamu tu kwamba tumechukua perfume zetu nzuri kutoka kwa Rhino Perfume, Mr Perfume, ambapo maduka yao yanapatikana Tabata Bima pamoja na Mwananyamala. Fika hapo kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri kabisa na bei ikiwa ni rahisi kweli kweli. Mara baada ya kushuhudia michuano ya kimataifa juma lililopita, weekend iliyoisha, kwa maana Young Africans ambao waliishia kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa wakiambulia sare ama suluhu kwenye uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa na kushindwa kufikisha alama ambazo zingewavusha hatua ya makundi na kwenda hatua ya robo fainali dhidi ya MC Alger. Simba Sports wao walikuwa vinara wa kundi mara baada ya kuifunga CS Constantine kwa jumla ya mabao 2-0. Dennis Kibu pamoja na Leonel Ateba wakiweka uongozi huo wa mabao mawili ambao unawafanya klabu ya Simba kufikisha jumla ya alama 13 na kuwa vinara wa kundi A katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mpaka hapo timu ambazo zilikuwa zikishiriki kimataifa kwa maana ya zile timu nne ambazo zilipata tiketi hiyo, ikiwemo Singida, Simba Sports Club, Azam FC pamoja na Yanga. Hivi sasa tunavyozungumza ni Simba pekee ndiyo ambayo imesalia kwenye michuano hiyo ya kimataifa na ambayo imetinga hatua ya robo fainali. Baada ya kuwa kinara wa kundi sasa, nyota ama timu mbalimbali zinazotarajiwa kukutana na Simba ni Stellenbosch ya Afrika Kusini, Al Masry ya Misri au ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kati ya hizo timu tatu ndio timu ambazo pengine wanaweza kuja kukutana na klabu ya Simba mara baada ya draw hiyo kufungwa. Faida mojawapo ya kuongoza kundi ni kwamba unakwenda kukutana na timu inayokamata nafasi ya pili katika kundi, hivyo inakuwa na urahisi fulani hivi. Mara baada ya kushuhudia kivumbi ambacho kilitokea kwenye weekend iliyoisha, hivi sasa nikuletee ratiba ya ligi kuu ya NBC mara baada ya kutangazwa kwa michuano ile ya CHAN kusogezwa mbele mpaka mwezi Agosti mwaka 2025. Hivyo ligi kurejea mwanzoni mwa Februari. Hapo mwanzoni ilitangazwa ingekuja kuanza mwanzoni mwa mwezi wa tatu na hivyo imerudi nyuma. Ratiba ni kama ifuatavyo: wataanza Simba na Yanga, ambao Yanga ndio watafungua dimba katika siku ya Februari 1 mwaka 2025 wakiwa katika uwanja wa nyumbani wakicheza dhidi ya Kagera Sugar, ambayo itakuwa ni raundi ya 16 ya NBC Premier League. Lakini pia Simba wao watasafiri moja kwa moja kuelekea pale Tabora ambapo watakuwa na mchezo dhidi ya Tabora United katika uwanja ule wa Ali Hassan Mwinyi, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira yale ya saa 10 kamili. Kama ambavyo nafahamika, mchezo huu ulipaswa uchezwe mwezi wa 12, lakini kutokana na ratiba mchezo huu ulisogezwa mbele na hivyo tarehe rasmi ya kuchezwa Simba dhidi ya Tabora ni tarehe 2 ya mwezi wa pili. Maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezo huo? Unaweza ukaandika hapo na mimi nitakuja kusoma kwa wakati mwingine. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na michezo mikubwa ambayo watu wengi pia wanatamani kuifahamu, ikiwemo DABI ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam ni lini zinaweza kuchezwa na pamoja na ile ya Mzizima Dabi. Nikianza na dabi ya Kariakoo ambayo inahusisha watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga. Duru la kwanza tulishuhudia Simba Sports Club akiwa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na akipoteza kwa jumla ya bao 1-0, goli pekee la kujifunga likifungwa na Kelvin Kijiri. Safari hii ratiba inasema Simba na Yanga na Simba, safari hii Yanga akiwa katika uwanja wa nyumbani ama yeye akiwa ndiye mwenyeji wa mchezo huo, uwanja wa Benjamin Mkapa pale, itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa tatu.
Mwaka 2025, na hii itakuwa ni raundi ya 23 ndipo Yanga na Simba wataweza kwenda kukutana. Mchezo utakuwa ni majira ya saa 1:15 jioni kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Hivyo wale ambao mlikuwa mkijiuliza Yanga na Simba zitarudiana lini, ratiba hiyo hapo tayari ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Baada ya kushuhudia mchezo huo, tukaitafute dabi ya Mzizima tuone ni lini itachezwa. Dabi ya Mzizima itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa pili, yani tarehe 24 ya mwezi wa pili Simba ndio atakuwa kwenye uwanja wa nyumbani na atakutana dhidi ya Azam FC, na mchezo huu utakwenda kuchezwa pale kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge, na mchezo huu unatarajiwa kuanza majira yale ya saa 10 kamili jioni. Hivyo dabi ya Kariakoo itakuwa tarehe 8 ya mwezi wa 3, lakini kwanza tutaanza kushuhudia dabi ya Mzizima ambayo itachezwa tarehe 24 ya mwezi wa pili. Dar es Salaam dabi ambayo inakutanisha Yanga na Azam FC, hii itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Mchezo huu utaanza kuanzia majira ya saa 11 kamili Azam Complex pale Chamazi, mara baada ya kushuhudia katika duru la kwanza Young Africans wakipoteana wakiwa nyumbani. Maana mchezo katika duru la kwanza Young Africans wao ndio ambao walikuwa nyumbani wakapoteza mchezo ule kwa jumla ya bao 1-0, na goli hilo likifungwa na Jibril Sila na Yanga kupoteza jumla ya alama zote tatu. Hivyo katika duru hili la pili Azam FC wao watakutana na Yanga katika siku hiyo ya tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Mara baada ya kushuhudia michezo hiyo mikubwa kabisa ambayo itakwenda kuchezwa katika duru hili la pili ambalo linakwenda kutamatisha mzunguko wa ligi kuu ya NBC, na ligi inatarajiwa kuchezwa michezo ya mwisho yote tarehe 25 ya mwezi wa 5, ambapo mechi zote ama timu zote zitakuwa uwanjani zikicheza. Tutaweza kuona mchezo wa mwisho utawakutanisha Mashujaa dhidi ya JKT Tanzania, Pamba Jiji dhidi ya KMC FC, Simba dhidi ya Kagera, Namungo dhidi ya Ken Gold, Singida dhidi ya Tanzania Prison, huku Young Africans watakuwa wakimaliza na Dodoma Jiji. Coastal Union watacheza dhidi ya Tabora United, Fountain Gate watacheza dhidi ya Azam FC. Na ratiba ya CRDB Federation Cup Final ama fainali ya kombe la CRDB inatarajiwa kuchezwa mwezi wa 5 tarehe 31. Hiyo ndiyo ratiba ambayo imetolewa na Bodi ya Ligi Tanzania. Lakini pia tuliwahi kupata nafasi ya kuzungumza na afisa habari wa ligi ambaye ni Karim Boimanda, na aliweza kuweka wazi mambo mbalimbali ikiwemo kuboreshwa kwa viwanja vya KMC na viwanja vyote ambavyo vinaonekana kuwa na madhaifu. Langu jina ni Latifa Anafi, anayeleta hizi picha ni Ulvin Trend. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Sitaondoka hivi hivi, nataka nikuache na habari njema za Betika. Kwa buku unaanza kubeti mechi tatu na unaondoka na maokoto ya kutosha. Lakini pia kama ukihitaji kunukia vizuri, tembelea maduka ya Rhino Perfume ambao wanapatikana Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala. Unaweza kuweka pia hapo maoni yako, ni ratiba ipi imekukosha zaidi? Je, ni ile ya dabi ya Kariakoo, Mzizima dabi, ama ile dabi ya Dar es Salaam ambayo inahusisha Yanga na Azam, Mzizima dabi inahusisha Simba na Azam, alafu Kariakoo dabi ambayo inahusisha Yanga na Simba. Sina la ziada, endelea kufuatilia Mpenja TV.